Naam, naamini ya kwamba hujambo na unaendelea vizuri na majukumu yako. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vizuri na majukumu yako ya kila siku. Naitwa George Kayala, ni mtengenezaji wa vipodozi visivyokuwa na viambata sumu. Na leo naendelea na video yangu ya tatu, video ya tatu ya jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni ya mchele na manjano. Tumeona hatua ya kwanza tulipotengeneza, tulipoweza kuweka yale matunda yetu. Tumeona video ya pili tulivyoanza kuchanganya mpaka kufikia hatua sasa ya ule mchanganyo wetu kuonekana kwa uji sasa. Sasa leo tunaendelea na swala zima la kuweza kuangalia baada ya kwa uji sasa nini kinachoendelea? Baada ya kwa uji sasa nini kinachoendelea? Naamini ya kwamba leo tuweze tukamaliza somo letu hili la kutengeneza sabuni ya mchele na manjano. Hii ni sehemu ya tatu. Na ili uelewe vizuri sana, anza na sehemu ya kwanza, ya pili na hii ya tatu. Naam, sasa nakusihi anza nami mpaka tutakapohitimisha.
Zimechanganyika vizuri. Kwa hiyo lazima tuhakikishe sabuni itoke na ubora. Naona sabuni itakuwa nzuri sana. Tuombe Mungu tu itapita. Ili isiwe na shoku ya roho. Imekauka vizuri eh? Japo ilikuwa sema huyu jamaa mwelewa sana.
Nilitegemea tungemaliza leo video yetu hii ya mwisho, lakini naona muda unatutupa mkono. Na kusii tena sasa ufuatilie video ya mwisho ya kuweza kuhitimisha na kuangalia jinsi ya kuweza kukata sabuni hii, na mpaka sasa inafika mikononi mwa mtumiaji. Naitwa George Kayala, usikose video inayofuata. Sasa nikuombe tu ya kwamba